Hey dears, it's Ake Malkia na karibu sana Malkia Foods, ukurasa pekee tunaojifunza mapishi pamoja na lifestyle. So kama ni mara yako ya kwanza unakuja kwenye ukurasa wangu, karibu sana, ninakupenda na wale wote mnaorudi mnajua nyie ni familia Malkia Foods, ninawapenda sana. Leo tunapika kuku wa kuchoma ambaye pia tutamuongeza na viungo, ni yummy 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 and hope you love it. Kwanza nitakuwa na samaki wangu wa sato kama huyu. Unaweza kutumia samaki yote, awe kolekole, awe kibua na kadhalika. Utamuosha vizuri sana alafu utamkata strips kama mimi nilivyofanya. Strips zinasaidia pia kuingia viungo, pia ukimweka viungo, lakini pia urahisi wa kuliwa. Baada ya kumkata vizuri kama hivi, tutamnyunyizia chumvi alafu tutamweka kwenye baking tray. Sasa mimi nitaanza kwa kumweka chumvi tu, siweki viungo vingine kwa sababu tutamtengeneza tena baadaye. So hili ni tray langu, nimeweka parchment paper ama baking paper, sio lazima. Kama hauna nyunyizia tu mafuta ama pakaza mafuta na itakuwa ipo tayari. Weka samaki wako kama hivi na uweke slices za limao sehemu ya kichwa na kwa ndani. Hii itafanya samaki wako aingie limao vizuri. Sasa mweke pembeni na pembeni tutakata viazi. Mimi viazi vyangu sijamenya kwa sababu ni vile viazi unaweza kutumia bila kumenya, lakini kama ni vya kawaida unaweza pia ukamenya hata kama ni hivi na it's okay. Utaweka paprika, alafu utaweka na chumvi, alafu nilisahau kuweka nitaweka oregano sorry, pamoja na mafuta. So utaweka paprika, oregano, chumvi na mafuta. Nilisahau kuweka pia hii zucchini yangu, so nitakatia zucchini, na zucchini sio lazima, ni uamuzi wako tu. Weka mboga mboga unazozitaka. Changanya vizuri na sasa weka pembeni kwenye ile tray ambayo ina samaki. Tumeweka hivi ili hivi vitu vingine vivie pamoja na samaki na viingie ile flavor pamoja na samaki. Tutaweka kwenye oven kwa moto wa 225 kwa dakika 30, na wakati inaivia tutaendelea kuandaa viungo vingine ambavyo ni vitunguu maji, alafu tutaandaa hoho za rangi rangi. Kwa hiyo nitatumia nyekundu, njano pamoja na kijani. Kama hauna tumia tu hoho moja, it's okay. Baada ya kuandaa vizuri sasa tutaweka pani yetu jikoni, tutaweka mafuta kiasi na kuweka vile vitunguu vyetu, si ndio? Tutavipika kwa dakika kama moja tu hivi, usiviunguze. Okay dears? Alafu tutaweka kitunguu swaumu, tutaweka na zile hoho ambazo nimewaambia ni za rangi rangi. And then kwenye spices tutaweka garam masala na nimeipata na Foods. Tutaweka pia fish masala na yenyewe ni kutoka Naki Foods. Alafu tutaweka paprika pamoja na onion powder, alafu pamoja na chili flakes, yani pilipili. Sasa kama hupendi pilipili unaweza ukaskip, ama kama mtakula familia nzima na watoto unaweza ukaskip, ama ukaweka pia ya mbalimbali, ni wewe tu. Tutapika kiasi mboga mboga zetu hivi, alafu tutafunika tuache ziivie kiasi dakika kama 3 au 5 hivi. Baada hapo mchanganyiko wako utaonekana kama hivi. You see, una rangi nzuri, unavutia na kama unavyoona. Okay dears. Baada ya kufanya hivyo basi itakuwa iko tayari and tutakuwa tayari sasa kwenda kuangalia samaki wetu anaendeleaje, si ndio dears? Huyu hapa ndo samaki wetu tumeshambake kama ulivyoona na anaonekana kama hapa amekuwa mkavu. Step nyingine sasa tutanyunyizia zile mboga zetu juu ya samaki. I tell you, hii hapa ukichoma samaki wako afu ukaiwekea na hii mboga mboga niliyokuambia, utakuwa unachoma samaki wako kila siku, hauwezi mpika. Hawezi mpika. Kwa hiyo tutanyunyizia juu kama hivyo unavyoona. Hakikisha umemfunika samaki wako vizuri na tutarudisha kwenye moto kwa joto la 180 kiasi dakika 10 tu hivi, ili apate ule ukavukavu kiasi, na samaki wako ataonekana kama hapa. Si anavutia jamani. Sasa kwenye ladha, kila mtu alikuwa anatamani aendelee kula samaki na samaki hayupo kaishia. So huyu ndo samaki wetu tuliyemchoma, mzuri, mtamu sana, ameiva mpaka ndani na ni mzuri mno mno mno. So kama kuna siku unayotamani labda kubadilisha pishi lako la samaki nyumbani kwako, this is the best recipe and it's the easiest recipe. I promise you utaipenda, utaenjoy, utafurahia, na kama unavyoona samaki anachana mwenyewe tu na ana ladha nzuri. Hope you love it guys. Usisahau kusubscribe and bye.